Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata na milele. Kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu nimepewa tena nafasi hii, mtoto wa Mungu, tuweze kuzungumza na wewe ujumbe wa leo. Inawezekana katika muda na saa hii kuna ambao katika muda huu au katika hali ngumu, au kuna ambao wako katika vilio, kuna ambao ni wagonjwa, kuna ambao wako wazima, lakini jinsi ulivyo basi tumwambie Mungu asante. Ni kwa neema tu, kwa kuwa tunaamini kwamba kuna wengi walitamani waweze kuiona siku ya leo, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Basi huyu Bwana ambaye ametulipia gharama ya dhambi zetu, tunapaswa kumwambia tena asante, tumwambie asante. Mtoto wa Mungu, kwa kuwa umepata neema hii na mimi nikapata neema hii tena, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, usiangalie cheo uko nacho, lakini basi uangalie ukuu wa jina la Yesu, uweze kunyenyekea pamoja nami. Tumwambie Mungu asante, ndio umefanya tuione siku ya leo, ndio umefanya tuione saa hii, ndio umefanya tuifikie na dakika hii. Karibuni mtoto wa Mungu, tuungane tumwambie Mungu asante. Ni kweli Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante, maana moyoni mwetu hatuna hofu tena, kwa kuwa Yesu ikiwa ndani yetu tunakuwa na furaha, tunakuwa na amani. Basi tunasema asante kwa upendo wako, kwa rehema yako, kuweza kuiona siku ya leo. Tumeelewa hatuna ujanja tungetumia, tumeelewa hatuna elimu tungetumia, wala sio cheo, wala sio mamlaka gani tungetumia tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema na fadhili zako, ila ni kwa rehema zako, maana tujawazidi ambao tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, lakini ni kwa neema na mapenzi yako Jehova Jire. Na ndio maana tunalitukuza jina lako. Ni heri wewe uongezeke nasi tupungue, ni heri wewe uinuliwe nasi tushuke, maana wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu. Baba, tunakutukuza Jehova, tunakutukuza matendo yako ya ajabu, upendo wa robosika rabasaka ribasaka rikando robosika. Baba, ninasema asante, maana wewe unatosha. Mapenzi yako Bwana, matendo yako yanatosha, unaoyatenda kwetu hatuwezi kuelezea. Baba, tuko hivi tulivyo ni kwa ajili ya mapenzi yako, tuko hivi tunapumua ni kwa ajili ya mapenzi yako. Kuna wengi wameenda hospitalini hawakuweza kutoka huko, kuna wengi wamelala usingizi lakini hawakuweza kuamuka. Hatukuwa bora zaidi, hakuna kitu kema tumefanya Baba, lakini ni rehema tu, ni mapenzi yako Jehova. Wacha tuseme asante. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukijitambua wakosefu, tunaomba tuoshe, tutakase, tufinyange kwa damu yako ya thamani. Finyanga mioyo yetu, finyanga moyo wangu, finyanga moyo wa msikilizaji wangu mahala alipo. Tufue kwa damu yako ya thamani, ili tupate kibali cha usogelea utukufu wako, maana wewe ni mtakatifu, hatustahili bila kuoshwa. Na ndio maana ninasema tufinyange. Tunasogelea kijito cha utakaso, tunaanguka kifudifudi chini la msalaba wako, chini ya bomba lako ambayo inatiririka masaa 24, bomba ya msamaha. Tunaomba tuoshe Bwana Yesu, turehemu, ili tuweze kupata nafasi na kibali mbele zako, maana kwa kuwa maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Asante Bwana Yesu kwa damu yako.
Asante Bwana Yesu. Na ukisha tuosha, basi tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho wako aingie ndani yake, atuwezeshe kuelewa ujumbe wa leo, atutie nguvu, aje akatuponye. Achilia Roho Mtakatifu tena ndani ya mioyo ya msikilizaji wangu, ili amwezeshe kuelewa ujumbe wa leo na kumtia nguvu. Naomba tena nijaze Roho Mtakatifu na mimi pia kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu wa leo. Naomba nileweshe kwa Roho wako, e Bwana Yesu, nileweshe tena, nijaze tena, nyunyuzia midomo yangu, nisiseme mimi, lakini ukafanye huduma yako ndani yangu. Karibuni Bwana Yesu, unitumie kama chombo, kama vile umekusudia siku ya leo kunitumia. Niko mahali hapa, ninasema nitumie kama chombo, kama utakavyo kunitumia siku ya leo. Asante kwa mwangaza wako, asante kwa Roho wako, asante kwa uko mahali hapa. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru Ibilisi akasikie na utawala wake wote. Hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo kutoka pande nne za dunia, kwa sababu Ibilisi, mamlaka yako na nguvu zako muda na saa hii katika ibada ya maombi umenyang'anywa. Ribobobobobosika, ribobobobobosika, kupitia jina lililo juu ya majina yote, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mfalme wa falme. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ni kweli wiki zilizopita nilikuwa naongelea juu ya kusema kwamba hatuwezi, ni kitu gani kinachokutuzuia tusikuwe na mawasiliano na Roho Mtakatifu? Nikasema ni dhambi, uovu. Nikasema uovu ndiye unafunga binadamu maombi yake na siweze kupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Nikasema anakuwa blockage. Maana yake unapotuma maombi kuna ukuta, yale maombi yake yanafikia na nabakia katika ukuta pale pale, hawezi kuendelea. Maana yake ukuta ni ile ambao umejengwa na uovu, dhambi. Maana tunapotenda dhambi tunajijengea ukuta ili maombi yetu asiweze kupita ule ukuta ili aweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Nikaelekeza nikasema dhambi ni uasi. Nikaelekeza tena dhambi ndiyo inatutenganisha Mungu na binadamu. Nikasema kutenda dhambi, binadamu anachagua kupendeza, furahisha mwili wake, anachagua yaliyo na faida kwake na kaacha Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Nikasema kipindi cha Karisma ambacho kanisa inatuitia kufanya toba na msamaha na matendo ya huruma. Nikasema muda huu ni muda mzuri, muda wa kuendelea kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu, wa kuweza kujitafakari, wa kuangalia ni wapi nimemkosea Mwenyezi Mungu ili niweze kujirekebisha. Tenga muda ukakae na ukamuulize Mungu, naomba nioneshe moyo wangu, nioneshe matendo yangu, na yatakuonesha ili uweze kujua ni wapi unaoweza kufanya toba na msamaha, unaoweza kumrudilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yanasema, mwanangu, uko wapi? Uko wapi? Ninakuhitaji, njoo nirudilie, nami nitakurudilia. Nirudilie, nitakupa muda wa kuburudika. Maana yake ukimrudilia anafuta machozi na anajibu mahitaji yako na ndoto zako. Haleluya. Na ndio maana lakini leo na ujumbe wengine kwa wale ambao wamemwamini Kristo ni Bwana na Mwokozi, wanamtegemea, wamempa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yao, Hawapaswi kuogopa, na katika changamoto lazima ushindi wao uwe katika jina la Yesu Kristo ambaye ndiyo mshindi. Haleluya! Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la leo ambao inatoa katika barua ya Paulo kwa Wafilipi. Katika Wafilipi sura ya kwanza ninasoma mstari wa 28 tu, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Msiwaogope adui zenu, bali muwe hodari daima, na hiyo itawathibitisha kwamba wao watashindwa, nanyi mutashinda, kwani Mungu mwenyewe ndiye anayewapeni ushindi. Amen. Ninarudilia tena, msiwaogope adui zenu, bali muwe hodari daima, na hiyo itawathibitishia kwamba wao watashindwa, nanyi mutashinda, kwani Mungu mwenyewe ndiye anayewapeni ushindi. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ujumbe wa leo unakuja kututia nguvu wewe ambaye umemwamini Kristo. Haijaisha unapita katika changamoto namna gani, haijaisha uko unashambuliwa. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu, uko katika mashambulizi, uko unashambuliwa na adui. Hakuna mtu yoyote anaweza kusema hana adui. Maana ninaweza kusema nikiwa mgonjwa, magonjwa ni adui yangu. Inawezekana kila mmoja na adui. Inawezekana kuna mtu amekusingizia ni adui yako na ikasababisha ukaingia jeri. Leo umemaliza muda kadhalika ndani ya jeri kwa sababu adui yako amekusingizia. Inawezekana kuna ambaye anakuwazia mabaya ili ushushwe cheo chako naye apandishwe. Huyo ni adui yako. Inawezekana kuna ambaye anakuwazia ndoa yako ivunjike, anafurahia kama ndoa yake ikiharibika, ikivunjika. Huyo ni adui yako. Kuna ambaye anakuwazia angepata na uwezo, angekupata sumu, angekuua. Huo ni adui yako. Kuna ambaye unapokwenda kazini au unapenda shuleni, anasema ingekuwa hela sirudi, akapata ajali huko huko, akafia huko huko. Huo ni adui yako. Kuna ambao muda na sahihi muko mnagombania kama ni mashamba, muna kesi mahakamani. Huyo ni adui yako. Kuna ambaye muda na sahihi hapendi upate kazi, hapende usome, hapende uolewe, haupende ufunguliwe na upate mtoto. Huyo ni adui yako. Anapendeza ukizaa, ukipata mimba, mimba yake inaporomoka. Kila mara ikiporomoka anafanya sikukuu, anafurahia. Huo ni adui yako lazima. Lakini leo, ujumbe wa leo ni lazima ashindwe na we ukashinde. Haleluya! Lakini utashinda namna gani? Yesu ametuambia nini kupitia mtumishi wake Paulo? Maana anasema kwamba msiwaogope adui zenu. Nimeshaelezea adui ambaye anakuwazia mabaya, lakini hata magonjwa ni adui. Lakini tukuwe hodari katika Bwana, tukuwe hodari katika neno la Bwana, tukuwe hodari. Maana yake tuwe hodari katika neno la Mwenyezi Mungu, katika kusimama ndani ya Kristo. Tuwe hodari kwa kutumia neno la Mwenyezi Mungu, tuwe hodari kwa kutumia nguvu ya Kristo, tuwe na hodari kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye Roho wa Mungu ambaye anaishi ndani yetu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana ninakuelezea hayo. Wewe ambaye muda na sahihi uko katika hali ngumu na ni kipindi cha Kwaresma, unaona moyo wako unakosa amani, unakosa amani. Kubali kuwa hodari tena, kubali kwanza kusamehe, kubali kwanza kumsamehe. Nisema usiposamehe unafunga milango yote ya baraka. Maana huwezi kubarikiwa, hauwezi upate rehema, hauwezi upate msamaha, na wewe bado kuna mtu ngaro unamfunga.
Hayo niliyaelezea kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia ujumbe kwenye YouTube. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu pewe sifa. Maana yake tukikuwa hodari tunajijenga juu ya Kristo ambaye ndiyo msingi usiotikisika. Tunaweka imani yetu, tunaweka mizizi ya imani ndani ya Yesu wa Nazareti, ambaye ni Yesu wa msalaba, ambaye ametufia, ambaye ameshinda ulimwengu kwa kukubali. Alipigiliwa msalabani, alikubali kuvaa aibu ambaye ningestahili kuvaa. Alikubali kuchukua laana zangu ambaye ningestahili kubeba mimi mwenyewe. Amekubali kuvaa aibu yako ambaye ungestahili kuvaa we mwenyewe. Alikubali kuvaa laana zako ambazo ungestahili wewe kubeba mwenyewe. Alikubali kuvaa uovu wangu ambao ningestahili kubeba mwenyewe, lakini alikubali kuvaa. Alikubali kuchukua laana ambazo tungestahili sisi wenyewe. Ni Yesu wa Nazareti. Nasi kama tumekubali leo, tunamwambia wewe ni Bwana, tunasema wewe ni Bwana, na tunapomtaja lazima mambo yakabadilike, misingi ya ibilisi kavunjike, ngome zikaanguke na ushindi ukaonekane, kwa kuwa ni jina lililo juu ya majina yote, kwa sababu tunajua upendo aliyotupenda. Haleluya. Paulo akasema sio mimi naishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu, na ndiye anafanya kazi ndani yangu. Tukubali Kristo aishi ndani yetu na akafanye kazi ndani yetu, atutumikishe, atuelekeze. Maana katika kitabu cha Mika sura ile ya 6 mstari wa 8, na ndio anaonyesha Mungu niliyoelezea yale ambayo anahitaji kwetu. Anahitaji kwetu, anahitaji unyenyekevu, anahitaji tuwe na moyo wa huruma na tuwe na hekima, tumupende Mungu, tumupe nafasi ya kwanza na tutakuwa hodari ndani yake. Maana tukikuwa hodari ndani yake, na ndio maana amesema kwamba muwe hodari daima, na hiyo itawathibitisha kwamba hao watashindwa. Leo sema adui yako ambaye amesimama, usiweze kuinuliwa, usiweze kuolewa, usiweze kupata kazi, usiweze kupata mtoto, usiweze ukunazaa na mimba inaporomoka. Sema kwamba atashindwa, uhakikishe kwamba ameshindwa na we utashinda. Kwa sababu gani? Yesu Mungu, maandiko anasema sio mimi. Maana anasema kwamba wao watashindwa nanyi mtashinda, kwani Mungu mwenyewe ndiye anayewapeni ushindi. Kubali ushindi wako utoke kwa Baba, utoke kwa Baba aliyeumba mbingu na dunia, aliumba vinavyoonekana na visionekana, aliyofinyanga binadamu kutoka udongo. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa, mtoto wa Mungu. Mahali uliposema amina. Inawezekana umeteseka muda mrefu, lakini hujui ufanye namna gani. Tunachoitwa kuwa hodari katika Kristo ambaye amechukua. Maandiko yanasema Injili ya Mathayo 28, ukisoma ule mstari wa 18 na kuendelea, Yesu anaendelea kusema na nimepewa mamlaka yoyote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Mwende mkaitangaza habari njema, mwende mkawafanye watu wote kuwa wafuasi wangu, kuwafanya watu wote wakuwe wafuasi wangu. Aliye na mamlaka, jijenge juu ya huyo aliyo mamlaka, usijijenge juu ya mganga wa kienyeji. Yo, ole kwa wale ambao wametegemea waganga wa kienyeji. Ole kwa wale ambao wametegemea binadamu. Ninasema ole, ole kwa wale ambao wametegemea binadamu. Wametegemea binadamu ambaye anakufa, binadamu ambaye hana makao ya kudumu hapa ulimwenguni. Umetegemea binadamu, umetegemea, umemfanya binadamu kwa kamnyungu kamnyungu, tumnyungu tumnyungu tudogo. Kuna ambao wamesema binadamu umemfanya kama ni kamunyungu kadogo. Kuna wakati utaenda kwa huyo mganga wa kienyeji ambaye umemtegemea, utakuta amefariki mwenyewe, utakuta amekufa.
Amekufa, yeye aweze kufufuka kama Kristo, kwa sababu amejifanya kama kamnyungu kadogo kadogo. Leo ninakurarikia kaka na dada, kubali kujijenga kwa huyu Kristo. Na ndio maana madui wako ambao wamesimama karibu yako, ambao wanafanya vikao juu yako, usiweze kuona maendeleo, usiweze kusoma, usiweze kuinuliwa cheo, kampani yake isiongezeke, isiinuliwe, uchumi wako usiongezeke, wahakikisha watashindwa na wataona utainuliwa cheo, huduma yake itaongezeka, biashara yako itaongezeka, kampani yake itainuliwa, itaongezeka, kwa sababu yote umemkabidhi Yesu wa Nazareti. Umejijenga juu yake. Wanaokuwazia mabaya watashindwa, wataporomoka, wakuchimbia kaburi wataangukia wenyewe, wakuchimbia shimo watadondokea wenyewe, nawe utaendelea kuvuka, wataendelea kuona, kwa sababu umekuwa hodari ndani ya Yesu wa Nazareti. Nikasema mara nyingi, usinitegemee mimi, usitumaini mimi, lakini kila mara ninakwambia mtumaini Yesu wa Nazareti. Usitegemee rais wako, usitegemee rais wako, mbunge, mkurugenzi mkuu, usimtegemee. Ni kweli nafanya kazi na chapa kazi, lakini usimtegemee. Leo nakwambia mtegemee Yesu wa Nazareti. Usitegemee mtumishi wa Mungu fulani, usitegemee kwa kuwa ni binadamu, kwa kuwa yeye nakuonesha maana ambapo naweka matumaini ni Yesu wa Nazareti. Sisi ni sauti kama Yohani Batista aliyokuwa sauti. Mungu alituita ili tuihubiri Injili na tuusema ukweli na tukuelekeze ambacho naweza utegemea. Wenye masikio wanasikia, wenye maarifa wanachukua, wanaendelea kujitunzia maarifa. Ujumbe wa leo ukusaidie na utaona ushindi. Misingi iliyokuwa inazuia maisha yako itavunjika, itateketea, itaharibika. Na waliokuwa wanasema utakufa ni tasa, wataona kwamba, wataona umekuwa mjamzito, watalia, watahangaika, watateseka wenyewe, nawe utajaa furaha. Haleluya! Waliosema utapata kazi, hautainuliwa cheo, wataona ukiinuliwa, watahangaika, watalia, watateseka. Waliochimbia kaburi, waliofanya vikao namna gani ili waweze kuangamiza, lakini wameshindwa kwa sababu umeweka misingi ndani ya Yesu. Yesu Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, yeye anaangusha ngome zote. Maana hiyo vita siyo ya kwako, nikwambie kaka na dada, hiyo vita siyo ya kwako, hiyo vita siyo ya kwako. Vita ya ndoa yako mukabidhi Yesu. Vita ya uchumi wako mukabidhi Yesu. Vita ya kazini mupe Yesu, mukabidhi Yesu. Maana ambapo umekuwa na changamoto katika kazi, mukabidhi Yesu. Vita ya kompanyi yako kama umeijenga juu ya Kristo, mukabidhi Yesu. Na waliosimama juu yako watahangaika, waliosimama juu yako watahangaika. Maana yake kwa kuwa wanaopiganana na wewe watapiganana na Mungu, na amepigana na Mungu akapata ushindi tangu kizazi kilichopita. Ni nani ambaye amepigana na Mwenyezi Mungu na akapata ushindi? Mtumishi wa Mungu, inawezekana umuko katika hali ngumu, uko katika mashambulizi, huko unashambuliwa, uko katika mateso, lakini nataka nikwambie, endelea kuwa huduma, endelea kuwa hodari, endelea kusimama mbele za Mwenyezi Mungu kama hodari, endelea kumtukuza Mwenyezi Mungu, endelea kumsifu kama Paulo na Sila, kwa sababu waliosimama juu yako, wanaokuwazia mabaya, wanaokufikiria mabaya, hawako wanapigana na wewe, wanapigana na Roho wa Mungu. Maana yake wanapigana na Mungu mwenyewe. Wakipigana na Mungu wenyewe, hakika watashindwa. Haleluya, watashindwa, kwa sababu hakuna ambaye alipigana na Mungu akashinda. Ni nani? Goliata Mfilistina alivyopigana na Daudi mwana wa Yese, alivyoona kwamba kakazarau, Akaona kwamba hakafai, hako ninagatupia na kaua na kutumia wanyama ndege wa angani wa kale hako kwa dakika moja tu, lakini akasahau kwamba yeye alisema kwa kibinadamu, alitumia nguvu zinazoonekana, lakini Daudi alitumia nguvu isiyoonekana, maana yeye alienda kupigana naye ikiwa na Mungu. Pigana naye ikiwa na Mungu. Kubali Mungu, hiyo vita yako mkabidhi Mwenyezi Mungu. Yeye atahakikisha wameshindwa nawe utashinda. Waliosimama ndani ya maisha yako kuangusha maisha yako, usiwe na maendeleo, endea kuwa hodari mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu atahakikisha kwamba wameangushwa, wameshindwa, nawe utashinda. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba ujumbe huu ukae ndani ya moyo wako, saidia wengine ili waweze kujua, kwa kuwa mara nyingi hatujui tunapigana na namna gani. Mara nyingi tunaona mambo yanabadilika, hatujui tu ni mambo yamebadilika namna gani, tuweze kusimama namna gani. Unaona mara nyingi huduma yake imekwama, ukafikiria imekwama kwa sababu gani, ukaenda ufikiria, lakini kaa ukajiweka hodari mbele za Mwenyezi Mungu, huduma itaongezeka zaidi na zaidi. Utaenda kupata kibali kwa mbele za Mwenyezi Mungu unapokwenda, unapokuwa. Haleluya! Naomba saidia ujumbe ukasaidia watoto wengine. Tuma ujumbe kwa watu wengine uweze kuwasaidia. Kuna ambao wanaendea kulia, wanapromosha mimba kadhalika. Kuna ambao wanaendea kulia, wanapata ajali kadhalika. Kila familia ni ajali tu. Mmoja amekufa kwa ajali, mwingine akakufa kwa ajali, watatu na wanne, ili hakionekana mmoja simame katika imara, avunje lahana zilizotamka katika familia hiyo, na hali itakuwa vizuri. Ulikuwa unapromosha mimba na hali itakuwa nzuri. Ulikuwa unakuwa tasa, adui wako alisimama kuwe tasa, lakini hali itakuwa nzuri. Uwe hodari ndani ya Yesu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Haya huu ujumbe wa leo ukusaidie kusonga mbele. Amina. Tunaenda kuomba. Ninaanza kuombea kwanza walio wagonjwa. Nikiwa ni mgonjwa, naamini Yesu anaweza kuponya bila kuangalia ni manani, bila kuangalia magonjwa yako ni namna gani, haijaisha tumbo imevimba au uko katika koma au ni mwingine, mwekee mkono. Inua mkono wa kulia, mwekee, umuguse na utamuke, ombe, ukiri ushindi, ukiri uzima, uombe pamoja nami na usishangae ukiona mambo yamebadilika, kwa kuwa Yesu yuko tayari kuweza kusaidia. Yesu yuko tayari kuweza kuponya. Yesu yuko tayari kuweza kuwagusa. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inaleta uzima, inaleta ushindi, inatuongezea imani na muda na saa. Ndio maana nasema asante kwa ujumbe wa leo, unaenda kusaidia mioyo mingi kutoka mataifa tofauti. Ni chakula bora, ni neno inaoponya, ni neno inaofungua vifungo, ni neno lako Bwana. Basi na muda na saa nikubalie, kuna watoto wako wametoa mataifa tofauti, lakini ni wagonjwa au wanaunguza ndugu na marafiki wako katika maodari, wako katika mahospitali, wengine wako manyumbani, mahali popote walipo. Yesu, haujashindwa upita, haujashindwa na magonjwa yoyote. Ninayaleta walio na magonjwa sugu, ambao wana magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya preshe, na kuna ambao wameweka mikono au wamewekea wengine wakikutumaini Bwana, wakikungojea uende kuwagusa, kama yule mama aliyotoka damu alingoja kaepea kisima miaka 20, miaka 12, lakini na muda ulipofika ulimugusa, ulimutagasa na damu ikatoweka. Na muda na saa hii kuna ambao unaenda kuwagusa, magonjwa yatatoweka. Haijaisha wamevimba, haijaisha watu walishasema kwa heri, wanasema haiwezekane tena upokee uponyaji, lakini Yesu ninaposema ambao ninakutaja, hao wamekuwa ni adui wao, adui wa magonjwa, ambao ni adui wanahitaji mauti, lakini wewe Bwana Yesu ulikuja Vunja na kuharibu kazi ya adui. Rabasaka rabasaka ribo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 saka rabasaka rabasaka. Na ndio maana nimesema hayo. Bwana Yesu, nyosha mkono, nyosha mkono juu ya mtoto wako wa kiume na kike, nyosha mkono juu ya mtoto huyo, haijalisha muda na saa hii. Natamka uzima, natamka uzima ndani ya Yesu wa Nazareti. Naomba damu yako Bwana Yesu katembee. Naita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, maana ninaita damu ya Yesu ikadondoke. Hiyo damu ya Yesu inaponya bila kuhesabu ni magonjwa gani. Hiyo damu yako Bwana Yesu ambaye imedondoka rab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 asika rabababababababasaka ribabababababasaka ribobobobobobosaka rikandolobosika rikandelabasaka. Ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ya Yesu Kristo inaenda kufungua vifungo, inavunja na kuharibu magonjwa, inatoweka, magonjwa yanatoweka, vivimbe vya tumbo vinatoweka, vinatoweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na chini hiyo damu ya Yesu, magonjwa ya vidonda, magonjwa ndani ya tumbo ya mama huyo, ndani ya baba huyo, ndani ya mtoto huyo, anatoweka, anatoweka. Ndani ya kijana huyo, binti huyo, anatoweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi kuna sema kwa heri, walikuwa kwa sababu iko katika koma. Natamka uzima kwako Yesu, kuna uzima. Yesu kwako kuna uzima. Natamka uzima, natamka uzima, ninakiri uzima kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekuamini, ambaye amekutumaini, ambaye amekutumaini. Leo shetani akashindwe, adui wake akapromoshwe, akaporomoshwe, akaporomoshwe. Rababababababasaka ribababababasaka ribobobobobosika rikandorobosika rikandarabasaka rikandorobosika, katika jina la Yesu. Leo akaporomoshwe, aliyokuwa nasema na kufa, aliyokuwa nafurahia atapata ajali, nateketeza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima waliosumbuliwa na estoma, waliosumbuliwa na magonjwa ya mifupa, waliofanyiziwa operation lakini mambo yaende vizuri tena, ninaachilia hiyo damu ya Yesu. Yesu tembea ndani yao. Yesu rekebesha mifupa. Yesu rekebesha mishipa. Unganisha mama huyo, baba huyo, kijana huyo ambaye hawezi kusimama, hawezi kutembea. Unganisha Bwana Yesu. Rabasaka ribababababasaka ribobobobobosaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na ukanisa ambao wanangoja operation, wanangoja ufanyizi operation, wanangoja matibabu. Yesu wewe ni zaidi ya madaktari, enda kuwa pamoja nao, bariki madaktari, takasa vyombo wanavyotumia na funika chumba kile unaofanyizia operation, wape maarifa. Yesu kaonekane mwenyewe, uhusike na operation ya mama huyo, uhusike na operation ya baba huyo, kijana huyo, kwa jina lako Bwana Yesu, na shukrani zote zitakurudilia. Asante Jehova Jire, tawala wajazito, tawala wajazito muda na saa hii Bwana, naomba gusa vyombo vilivyo ndani ya tumbo zao, gusa Bwana Yesu, enda kuipa uzima. Wanaoviwazia vibaya waporomoshwe, waangushwe kabisa, waangushwe chini katika jina la Yesu. Bwana enda kuwabariki, bariki wazazi hao, enda kuwabariki na waweze kujifungua salama. Ulikuja kuvunja na kuharibu adui wa tasa. Ninasema huyo adui wa tasa, ninaamuru huyo adui wa tasa, ninaamuru huyo adui wa tasa, achilie tumbo ya mama huyo, achilie tumbo ya mama huyo, atoweke ndani ya tumbo ya mama huyo. Natamka uzima, natamka tumbo, naamuru tumbo hiyo iweze kufunguka, aweze kuwa baba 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 sika riba baba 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 sika rikorobo saka tarabasaka, kilichokufa ikafufuliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka ushindi, natamka juu ya tumbo hiyo ambaye anaitwa tasa, ameweka matumaini kwako Bwana Yesu, hajaweka matumaini kwa mganga wa kienyeji, hajaweka matumaini kwa binadamu. Natamka aweze kujifungua, hiyo tumbo ikafunguliwe, hiyo tumbo ikafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, fufua vya Biashara na uchumi vya watoto wako ambavyo vimezama, ambavyo vimeliwa na nzige, kwa jina la Yesu ikarudishiwe, kwa jina la Yesu ikarudishiwe, kwa jina la Yesu ikarudishiwe, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Watawala wanahitaji amani ndani ya familia zao, ndani ya ndugu zao, wanahitaji amani shuleni, wanahitaji amani kazini. Mungu ape amani, unaitwa Shalome, Mungu wa amani, usiachilie kamwe. Asante Bwana Yesu. Ninaukabidhi watumishi wa Mungu. Mungu, katika kipindi hiki na katika mwaka huu ambao ulisema Mungu utatenda mambo makubwa, ambao utasema, ambao umesema hata kuwepo mabadiliko. Bwana Jehova Jire, na muda na sahihi, bariki watumishi wako, wape utumika pamoja. Tunaomba Bwana umoja, tunaomba Bwana ushirikiano, kwa sababu ya habari njema, kwa sababu ya huduma yako, na ndio kama mitume walivyoshirikiana, walivyoungana, na habari njema ikasonga mbele na imani ikaongezeka. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ikurudilie. Asante Jehova Jire, wapawani wawezeshe wasafiri, wasafiri salama. Tunajifunika kwa damu yako Bwana ya thamani. Funika tena mataifa, tupe amani, funika viongozi, wape hekima, hekima inatotoa kwako, waongoze kwa hekima na unyenyekevu. Asante Jehova Jire, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninaomba Mungu akubariki. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe sana. Tuzidi kuombeana na mtoto wa Mungu. Endelea kuniombea. Na wale tena wanahitaji kufanya matendo mema katika kipindi hiki cha Kwaresma, basi kwa wale wanahitaji kuwasiliana tena, wanaweza kuwasiliana nami au mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Namba zinajulikana na kuonekana kwenye YouTube. Na unahitaji ushauri, tuma message kwa njia ya WhatsApp. Usipige simu jamani. Tafadhali naomba usipige simu, nitumie message kwa sababu mara nakuwa kwenye huduma. Nami nikiona kama nastahili basi tuongee, nitatenga muda wa kuweza kuongea na wewe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi Mungu anakupenda na mimi ninakupenda kama mimi na wewe tena. Twende utafakari juu ya mwisho wetu. Tukitafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena, kwa sababu kuna wakati mwingine nakuwa nahubiri katika lugha ya Kidachi. Ubarikiwe sana. Lakini kwa wale wale kwenye magrupu wanapokea ujumbe,